Kulikuwa na kijiji kilichoitwa Nyandaro, kijiji ambacho kiliaminika kuwa na siri nyingi za ajabu. Miongoni mwa hadithi zilizopitishwa kutoka kizazi hadi kizazi, kulikuwa na simulizi la mtoto wa ajabu ambaye huonekana kila baada ya miaka 50. Watu walimuita mwana wa bahati kwa sababu ya uwezo wake wa kutabiri hatima ya kila mtu aliyekutana naye. Kulingana na wazee wa kijiji, mtoto huyo hakutokea kiholela. Alionekana tu mbele ya watu wawili kila mara aliporudi, mmoja aliyekuwa mwenye roho mbaya na mwingine mwenye moyo safi. Waliosema ukweli kuhusu mkutano wao na mtoto huyo walikuwa wachache, kwani wengi walikuwa na woga wa kushiriki kile walichoambiwa. Miaka mingi iliyopita, usiku wa mwezi mpevu, mwanamke mmoja kijijini Nyandaro alijifungua mtoto wa kiume akiwa amezungukwa na mwanga hafifu wa bluu. Alikuwa tofauti. Macho yake yalikuwa ya dhahabu, na sauti yake ilipopiga kilio cha kwanza, mbingu zilijaa nyota zisizo za kawaida. Mwanamke huyo alijulikana kama Binalevu, na alitambua mara moja kwamba mwanawe hakuwa wa kawaida. "Mtoto huyu si wa dunia hii," alisemea huku akimtazama kwa upole, lakini hofu moyoni. Na kweli, siku ya 40, mtoto huyo alitoweka. Hakuna aliyejua alikokwenda, lakini wazee wa kijiji walithibitisha kuwa huyo ndiye mtoto wa ajabu anayekuja kila baada ya miaka 50. Ilipokaribia miaka mingine 50, hadithi za mtoto wa ajabu zilianza kuzua gumzo kijijini. Wazee walikumbuka matukio ya mara ya mwisho mtoto huyo alipoonekana. Waliongea kuhusu mkulima mmoja aliyekuwa mchoyo na mwenye roho mbaya. Mtoto alimtabiria kwamba mavuno yake yangekauka na utajiri wake ungepotea iwapo hangebadilika. Mkulima huyo alicheka kwa dharau, lakini mwaka huo huo shamba lake liliathiriwa na ukame mbaya zaidi kuwahi kutokea. Kuna pia hadithi ya mwanamke mjane aliyekuwa na moyo safi. Alipokutana na mtoto huyo, alitabiriwa kwamba maisha yake yangebadilika kwa mema. Wiki chache baadaye, mwanamke huyo alipokea msaada kutoka kwa msafiri tajiri aliyemfanya awe msimamizi wa biashara zake kubwa. Mwaka wa 50 ulikuwa umefika tena, na kijiji kizima kilikuwa kimejaa msisimko na hofu. Watu wa Nyandaro walijitahidi kuwa wema, wakiepuka mabishano na maovu, kila mmoja akihofia kuwa ndiye angehukumiwa. Usiku mmoja, mzee mmoja aliyeitwa Kasaya, aliyekuwa maarufu kwa hila zake na unyang'anyi wa mali za wanyonge, aliamua kutembea peke yake kando kando ya mto huku akitafakari maisha yake. Ghafla, aliona mwanga mkali mbele yake. Aliposogea karibu, alikutana na mtoto mwenye macho ya dhahabu na sauti ya kupenya hadi ndani ya roho. "Kwa nini unashikilia maovu, Kasaya?" Mtoto huyo alimuuliza kwa upole lakini kwa sauti nzito. Kasaya hakuweza kujibu, mwili wake ukitetemeka kwa hofu. Mtoto huyo akasema, "Umepewa nafasi nyingi za kubadilika, lakini umeendelea kuwaumiza watu. Mwaka huu hatima yako itakutana na maamuzi ya haki." Siku iliyofuata, Kasaya alipatwa na ugonjwa wa ghafla uliomfanya kushindwa kutoka nje tena. Hata hivyo, aliamua kutumia muda wake uliosalia kufanya wema, akiwasaidia majirani zake kwa mali alizokuwa ameiba miaka mingi. Wakati huo huo, kijana mmoja mchanga aliyeitwa Mosi, aliyekuwa maarufu kwa tabia zake za kusaidia maskini, alikuwa kwenye safari ya kurudi nyumbani kutoka msituni. Alipokuwa akitembea kwa furaha, aliona mwanga kama ule wa Kasaya. Mtoto wa ajabu alijitokeza mbele yake akiwa na tabasamu la upole. "Mosi, moyo wako safi umeleta nuru katika kijiji hiki," mtoto alimwambia. "Maisha yako yatabarikiwa na kizazi chako kitakuwa nuru kwa wengi." Kwa kweli, mwaka huo maisha ya Mosi yalibadilika. Alipata kazi ya heshima na kuanzisha familia iliyoheshimika na kupendwa na kila mmoja. Watu walizidi kujiuliza mtoto huyo alikuwa nani na kwa nini alikuja kila baada ya miaka 50 tu. Wengine walisema alikuwa mjumbe wa Mungu, akileta ujumbe wa matumaini na onyo kwa binadamu. Wengine walizani alikuwa roho kutoka ulimwengu mwingine aliyekuja kudhibiti uwiano wa mema na mabaya duniani. Lakini hata baada ya vizazi kupita, kila mtu aliyesikia kuhusu mtoto huyo alibaki akiishi maisha ya kuzingatia mema, akihofia laana ya mtoto huyo wa ajabu. Katika kila mwaka wa 50, Nyandaro lilijawa na matumaini na hofu, kwani mtoto huyo wa ajabu hakuwahi kushindwa kutimiza kile alichoahidi. Baada ya kuonekana kwa mtoto wa ajabu mwaka huo, maisha kijijini Nyandaro yalirejea taratibu za kawaida. Lakini nyuma ya pazia kulikuwa na mijadala ya siri miongoni mwa wazee wa kijiji waliokuwa wakihifadhi maarifa ya zamani kuhusu mtoto huyo. Wazee hao waliokusanyika mara kwa mara kwenye kibanda cha Mzee Kifunga walikuwa na nadharia ambazo hazikujulikana kwa kijiji chote. "Ni wazi sasa kwamba mtoto huyo hajibu tu maovu na wema wa watu, bali ni kioo cha nafsi zetu," alisema Mzee Kifunga, akitazama wenzake kwa macho makini. "Lakini kuna jambo muhimu zaidi ambalo hatujawahi kusema hadharani." "Kitu gani hicho, Kifunga?" aliuliza mmoja wa wazee kwa sauti iliyojawa na wasiwasi.
Sisi kama wazee wa Nyandaro tuna wajibu wa kuhakikisha usawa kati ya wema na maovu duniani. Mtoto huyu ni alama ya mizani hiyo. Kila baada ya miaka 50 anakuja kutukumbusha kwamba dunia haiwezi kustawi ikiwa upande mmoja wa mizani utapinduka, alisema Kifunga. Wazee walikaa kimya kwa muda, wakitafakari maneno hayo. Lakini Kifunga, alisema mmoja wao kwa tahadhari, je, kuna hatari yoyote iwapo mmoja wetu atajaribu kucheza na mizani hii? Kifunga alitabasamu kwa huzuni. Hatari ni kubwa kuliko tunavyoweza kufikiria. Wakati mmoja, kabla ya kizazi chetu, kulikuwa na mzee wa kijiji aliyekataa kufuata sheria za usawa. Alijaribu kumshawishi mtoto wa ajabu amtumikie kwa manufaa yake binafsi. Mwisho wake ulikuwa wa kutisha. Kijiji kizima kilipoteza mavuno kwa miaka 10. Hatuwezi kuruhusu hilo litokee tena. Kile ambacho wazee hawakujua ni kwamba kijana mmoja wa kijiji, Njoro, aliyekuwa mvivu na mchoyo, alikuwa akisikiliza mazungumzo yao kwa siri. Njoro alihisi kwamba mtoto wa ajabu angeweza kuwa funguo wa maisha ya anasa na utajiri. Ikiwa nitapata nguvu za mtoto huyo, hakuna atakayenizuia kuwa mtu tajiri zaidi, alijisemea huku akitabasamu kwa hila. Njoro alianza kujiandaa kwa siri. Alisafiri hadi milimani kutafuta dawa za kichawi kutoka kwa mganga wa mbali ambaye alikuwa na sifa ya kumiliki maarifa ya kale. Alijifunza maneno ya kumwita mtoto wa ajabu mapema kabla ya miaka 50 kukamilika, akiamini kwamba angeweza kumtawala. Miaka 5 kabla ya muda wake kufika, mwezi ulionekana kuwa mkubwa zaidi kuliko kawaida, na anga lilijaa nyota angavu za rangi zisizo za kawaida. Usiku mmoja, Njoro alikusanya kila kitu alichojifunza kutoka kwa mganga na kuanza kumwita mtoto wa ajabu. Kijiji kizima kilihisi mabadiliko ya ajabu. Upepo uliacha kupuliza, wanyama wa porini walitoweka, na hata maji ya mto yakawa mazito. Mara ghafla, mwanga mkali ulitokea katikati ya kijiji na mtoto wa ajabu alijitokeza. Lakini tofauti na siku za awali, alionekana mwenye huzuni na hasira kwa wakati mmoja. Njoro, mtoto alisema kwa sauti nzito iliyojaa mamlaka, umethubutu kuchezea mizani ya dunia. Matendo yako yataleta giza kwa kila mtu ikiwa hutabadilika. Njoro alitetemeka, lakini akajibu kwa kiburi, ninataka nguvu zako, nitakutawala na kuhakikisha mimi ni mfalme wa kijiji hiki na zaidi. Mtoto huyo akatabasamu kwa huzuni. Nguvu si kwa ajili ya wachoyo na wenye tamaa. Kwa kitendo chako umekaribisha laana, si kwa maisha yako pekee, bali kwa kizazi chako chote. Hapo ndipo kijiji kizima kilijikuta kikishuhudia tukio la ajabu. Mwanga ulitanda juu ya Njoro na sauti ya mtoto ilisikika kama wimbo wa maombi. Nafsi yako inahitaji mizani kurekebishwa. Utapoteza kila kitu hadi utakapojifunza maana ya wema. Kuanzia siku hiyo, maisha ya Njoro yakawa magumu. Mali zake chache zilianza kupotea na kila alichojaribu kilishindwa. Alitengwa na kijiji na hakukuwa na mtu aliyejitokeza kumsaidia kwa sababu ya tabia zake mbaya za zamani. Lakini baada ya miaka 5 ya mateso, Njoro aliamua kubadilika. Alianza kusaidia majirani zake, akijifunza kugawa kidogo alichokuwa nacho. Mtoto wa ajabu hakuonekana tena kwa Njoro, lakini kila mara alipofanya jambo jema, alihisi kama kuna mwanga ndani ya moyo wake. Baada ya tukio hilo, kijiji cha Nyandaro kilianza kuheshimu zaidi mizani ya wema na maovu. Wazee walihakikisha kuwa hadithi ya mtoto wa ajabu haijapotea, wakihimiza kila mtu kuishi kwa uadilifu. Mtoto wa ajabu aliendelea kuwa siri kubwa, lakini alihakikisha dunia inaendelea kusonga mbele kwa usawa. Hadithi haikuisha hapo. Kila baada ya miaka 50, mtoto huyo alirejea na simulizi zake zikaendelea kuishi katika nyoyo za watu. Wema uliendelea kuzaa mema na maovu yalikuwa onyo la wazi kwa wote waliothubutu kupuuza mizani ya dunia. Asante kwa kufuatilia hadithi hii. Usisahau kulike na kukomenti na kusubscribe chaneli hii ili kupata hadithi tamu na mafunzo ya kimaisha. Karibu sana, tuonane tena wakati mwingine. Bye bye.